Haya maneno ya uongo eh? Hayana ukweli. Asema baadhi wanasema kwamba umesomeshwa na taasisi ya Ansari ikaamua kukupeleka nje kuongeza elimu. Je, ni kweli? Hata hebu niambie ni mtu gani aliyepelekwa nje na taasisi ya Ansari? Kwani taasisi ya Ansari ina utaratibu ya kuwapeleka watu nje kusoma? Nani? Hebu nitajieni. Sijui jana na juzi. Kwa ufupi ni kwamba haya pia ni maneno ya urongo. Sijajua nje wapi, kwa sababu nje ya nchi hii ni Kenya, sio wao walinipeleka, si ndio hivyo? Wala sikupita na shahada zao. Alhamdulillah, mzee wangu amenisimamia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kusoma, na Allah amlipe kila la kheri, na iwe ni sababu ya yeye kuondoshewa adhabu ya kabri na adhabu nar, na amuingize Allah katika aljanna. Amefanya kazi kubwa katika kuhakikisha nasoma kwa mali na hali na kunitia moyo. Nishaikueleza katika historia yangu wakati niko Yaman, nikamwambia mzee, bwana, huku hali ni ngumu sana. Nimemwandikia barua na barua niko nazo. Kwa hiyo mimi bwana, kuna hivi na hivi, nilikuwa nimepanga nikae miaka mingi, lakini nitakaa muda mfupi kwa sababu hapa hali ya maisha hivi. Anaambia baki huko huko. Pia kaandika barua, baki huko huko, huku usije. Soma. Hakuna mambo ya hali mbaya, hali nzuri, wewe endelea kusoma. Katika jambo jingine nawaambia, siku moja niliwahi kulizungumza. Nawaambia watu pembeni pembeni. Mimi wakati nikisoma hapa Tanga, baba yangu mimi alinifungulia akaunti ya benki NBC miaka ile, akaniwekea pesa nyingi za kutosha. Mimi nilikuwa nasoma lakini na kuna hotelini. Mnanielewa sijui? Hizo pesa nimekuwekea za kula tu, ukitaka nguo sema, ukitaka vitabu sema. Mpaka mimi naondoka pale Maisha Msia, akaunti yangu bado iko imejaa. Na nilikuwa kila baada ya wiki mbili nitachukua shilingi 1700. Ndio nazotumia hizo. Kwa sababu kila siku nakula shilingi 150, 130 kwa siku. Unanielewa? Vitabu naandika orodha, nataka hiki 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 hiki, mzee akija niletea. Kwa hiyo sikusimamiwa na taasisi. Hivyo hivyo nimekwenda Yaman katika hali hiyo. Hakuna taasisi iliyonipeleka. Kuna watu alhamdulillah, Allah walipe kila la kheri, niliunganishwa nao alhamdulillah, wakajitolea Dar es Salaam. Nikasafiri kwenda Yaman. Nimekwenda Saudia kwa kupata minha. Saudia hawana kwamba eti mtu fulani akupeleke, hakuna kupelekwa. Ni kuomba wapeleke viti vyako na viti vyangu mimi ni vya Mahdi Kisauni Islami, mimi nimepeleka, wamevipokea, nimefanya interview pale Madina, Jamia Islamia pale Ummul Qura, alhamdulillah nikapata nafasi mbili mimi. Nikapata nafasi ya Ummul Qura Makka, nikapata nafasi ya Jamia Islamia Madina. Zote zimekuja kwa wakati mmoja. Nikachagua Jamia Islamia Madina. Sikupelekwa na taasisi. Unafahamika eh?